Bila shaka tunazidi kuwapongeza wanariadha wa Kenya kwa kuweza kuipeperusha bendera ya Kenya kwa njia iliyo murwa kabisa katika ulingo wa riadha kote ulimwenguni. Na basi mtazamaji, tukiingia kwenye taarifa ambayo imekuwa ikiwakosesha Wakenya usingizi ni kwamba baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee sasa wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kutotia saini mswada wa fedha mwaka 2018. Haya yanajiri huku wabunge wakitarajiwa kurejelea vikao vya bunge wiki hii ambapo watajadili pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta huku wakiwa na nafasi ya kulipinga.
Since 2013, major
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudinda kutia saini wa fedha mwaka 2018 ambao ulilenga kuahirisha utekelezaji wa utoaji ushuru kwa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta ya petroli hadi mwaka 2020, baadhi ya viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa Bura Ali Wario wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kusikiza kilio cha Wakenya.
improvements in service delivery, instead of rising to the challenges of our time.
Wario alisema haya akiwa katika shule ya msingi ya Boji, akidokeza kuwa hakuna haja ya kuongeza wananchi mzigo wa ushuru kwani wana masaibu ya kutosha.
May reduce to 8%. In a way, this is very good and we appreciate him. But again, you are throwing the same ball back to us. Sijui pesa ya education imepunguka, pesa ya hospitali imepunguka, pesa ya basari inapunguzwa, pesa ya nani inapunguzwa, ya counties zinapunguka. As a nation, we need to go back to the drawing table. Our taxation ni lazima iwe na human face. We don't need to quarrel over taxation. We need to appreciate the burden which Kenyan community and societies are carrying.
Wizara ya Hazina ya Kitaifa tayari iliidhinisha kutekelezwa kwa ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Hata hivyo, Wario aliongeza kuwa Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuangazia suala la kulipa ushuru kwa kina.
Mzigo ya VAT ni mzigo mzito kwa Wakenya. Nashukuru Rais amepunguza, lakini hiyo mzigo tena imesukumwa upande ya pili, itakuja kwa Mkenya ya kawaida tena. Naomba aiangalie tena kwa undani, tuone ni vipi matatizo ya taxation itasuhulishwa.
Kauli yake inajiri saa chache baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kukumbatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta. Kupitia kwa barua aliyotuma kwa vyombo vya habari, Raila Odinga alisema kuwa Wakenya wamekuwa wakilia kuhusu ongezeko la bei ya mafuta, sasa bei hiyo imepunguzwa. Macho yote sasa yanaangazia bunge la kitaifa kusawazisha ustawi wa nchi na kupunguza gharama ya maisha bila kusahau kupigana na ufisadi. Kwa upande wake, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alimshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kusikiza kilio cha wananchi na kupunguza bei hiyo. Kufuatia kukataliwa kwa mswada huo na rais, sasa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameratibu kikao cha dharura cha wabunge kitakachofanyika siku ya Jumanne na Alhamisi wiki ijayo ili kujadili mapendekezo ya rais. Kitakachosalia ni bunge kulazimika kupokea na kuyashughulikia mapendekezo ya rais na liamue ni njia gani litaweza kuleta uwiano kati ya mapendekezo ya serikali ya Uhuru Kenyatta na matakwa ya raia. Ongezeko la bei ya mafuta limeibua utata nchini huku wasafirishaji huru wana mafuta wakigoma wiki jana na kisha mahakama kuu ya Bungoma ikitoa agizo la kusimamishwa kwa utekelezaji ushuru kwa mafuta. Mnamo Alhamisi wiki jana, Waziri Rotich alifanya kikao na wakuu wa bunge katika majengo ya bunge ambapo aliahidi kutoa mwelekeo kuhusu suala hilo hivi karibuni baada ya kufanya msururu wa mikutano. Mustakabali wa kilio kuhusu gharama ya maisha sasa uko mikononi mwa wabunge. Anne Macharia, KUTV.